Muonaka vile wakamkokota mbono wake onera bahe abantu kumukamata na kumuduble kufa na njoo iko baba shamutia hapa iko kumsalaba sababu ya kolera.
Abantu.
Walume balikashirikaka beko samie bati kwa Yesu njoo wapi? Sisi tutamtosha na manguo atakuwa kumsalaba buchi. Na leo sie wote tuko tunajitapia Yesu mwenyewe. Maria alibebaka kukamba cha nenda kamata kunani?
Ku Yesu ashakuwa mshi.
Sasa njo Yesu mwenyewe unaamini mwenyewe anapingana na zambi opweu kama ni kumua mumuue niko nakatala zambi. Yohani sura 3 akasema Mungu anapendaka watu mecheche na cha watu wanakatala Yesu. Ni wakati kunafanya chibaya usiseme tunajua Yesu. Tusa unafuata chenye unajua ke ni zambi, padiri ya kuwa pasteri ya kuwa kuwe nani. Chenye Mungu anajua ke ni zambi unachifanya zamiri yako ninafanya nini?
Najua.
Atikule wakati unachukia Yesu. Tufungie mbele verse.
Yohane sura 2,
Sura 3
sura ya 3
andiko la 16.
19 6.
Sita. Mungu alitupendaka
Hata kumtoa mwanaye pekee
akaleta Yesu yule mwenyewe atapigaka.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Hii ni verse pale chini inasema tu kwa Yesu yule mwenyewe alikuyaka mdunia atuokoe. Watu walimfanya nini? Walimchukiaka wakamchukia.
Walimchukia.
Soma verse 17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu,
Kazi yenye Yesu alikuya kero kya kuombana na sisi,
bali ulimwengu uokolewe naye.
alipendaka tuokoke.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Ukibulikira unapata occasion na bahati ya kupenda Yesu. Mwingine mtu aliniambia atumia vile vyenyu vya Biblia nishaviacha nishenda Rose Croix. Nituko Rose Croix haina problem. Utaweza kupangana na Yesu maana fufuaka wafu. Na chile cha Rose Croix kutalamuka kuna tubungura. Unashangala kile un Jésus. Mwenye alidomina kamonde anatawalaka dunia anasema tukuko avant Jésus Christ na après Ule Yesu alipikiwaka chishirani utafufukana na huna cha kufanya juu yake.
Jésus. Ndiyo.
Alikuyaka purkia kuokoa we Rose Croix, we mulozi mubina busiku, sie wote Yesu alifaka nini?
Alikia tuokoa.
Alikatuokoa, akatupenda. Hakupendaka tukue na kufa.
Ndiyo.
Lakini wanadamu walikatalaka. Endelea.
Asiye amini amekwisha kuhukumiwa.
Ukikatala kuamini ule Yesu utapata reverse, hukumu iko mbele yako. Tena ya moto wa milele. Huyu baba hakuweza kukimbia kifo.
Ndiyo.
Na mimi sitakimbiaka. Tonge tuko mateka. Kwa baba mwani kunafundisha akasema sumbua watu. Na kule mwenyewe ananizoda naye. Kifo iko naye elini.
Chicha.
Zero metre.
Zero man. Haita mwacha. Donge ni kiburi cha bure. Donge tuko hapa tuko bure. Maliza verse.
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu.
Mwenye atendaka momoto ndo mwenye hakuamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Me probleme ni nini?
Na hii ndiyo hukumu,
Hukumu yenye konacha watu wanitika kwenda momoto ni nini?
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Yesu kama nuru alikuya mu ulimwengu,
na watu wamependa giza kuliko nuru,
wakakatala Yesu, wati tunapenda giza kuliko Yesu,
kwa sababu matendo yao yalikuwa mabaya.
sababu watu wanapenda mabaya. Donge watu wanapenda bakuwe mchisomo tena na ni balevi wa shirati wa mwizi. Na chena chako unaona kama kiti cha maungamo, padri ukimuuliza anashangalia kabisa. Ile siku ya mercredi kama ni siku gani, chisomo chinakika kama mstari ya watu wewe washapata ubatizo, washapatia na chama chiparima, wanakulaka na komunyo kila asubuhi. Na bangali nakia kumustari kuonesha kama zambi zinabamaliza washashindwa kwa ziachi. Na Yesu alisema unaacha watu wanakatala kuamini ni nini? Rudia mule verse 19.
Aha. 19.
Ni 19.
Ndiyo. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Nuru imekuya mu ulimwengu.
na watu wamependa giza kuliko nuru,
Watu wanadamu chipita ne kwako ambapo tunapenda giza kuliko nini? Nuru.
Nuru.
Chiko nacha tunakatala kuamini. Mwenye akitaka kuamini Yesu, iko natafanya revolte yenye iko volontaire contre le mal, contre le péché. Yenye babako hata kukontrola ka.
Ndiyo.
Yenye bandugu wako hata kukontrola na bibi yako hata kuambia katukulienda nje. Kumbe unaji autocontrôler sababu unapenda Yesu, unaamini Yesu.
Ndiyo.
Mimi watu wanabakia kama verse ya siku ya 16, bwana Mungu aliyopenda wewe. Hata kata mwana wake atoke. Kila mtu akiwaida asipotee. Lakini sasa wanafika pale chini. Wanapenda nuru.
Hapana.
Simkuwa balozi mame mubine bishe kule kwacha kwa nasumbua kisomo cha nani.
Cha Yesu.
Tena tongo.
Migulo mchisomo. Mnakikamata munini? Maliza verse. Wadui wa Yesu.
Kwa maana matendo yao yalikuwa mabaya.
Cheche konacha banakatala Yesu, matendo yao ni nini?
Mabaya.
Osilo ndoko nafanya cha mobaya chenye zemiri yako najua cha mobaya. Pastor atende kuambia jambo litaishia pale.
Ndiyo.
Uko adui wa Yesu. Soma verse ya mwisho.
Maana kila mtu anayetenda mabaya anachukia nuru.
Kila mwenye anafanyaka chebaya, sasa unaingia mshambre, unaenda faa uasherati. Hapo kwele wakati unatangaza ke unachukia nuru, na nuru ni nani?
Ni Yesu.
Donc pale pale mtu asikwambie tutendo nani na pastor, tutendo nani na chipiti. Unaona mtu anakia tu basi tena basi zambi ni mangora haupendi ndio nani?
Yesu.
Unapenda Yesu wa maiskupuare. Na Yesu akikui sababu yeye anagombana na mabaya, utakuwa parmi watasema kuliko kuwa na kule mikati ya Yesu na kutufufulia watu na kuponesha viwete. Asulibiwe.
Afe.
Jamani, ndio kutanisha mtu iko na msalaba kifua. Iko nabeba Biblia Samia hapa. Yesu anawapenda. Lakini Yesu alikuwa anaona ule tu nikishuka tu hivi. Utaona kisa anakamata majua tu ananipiga. Sababu angali natenda nini?
Mabaya.
Yesu kushaji revolte contre le mal. Ushagombana na mabaya. Mgasona kuita kwa telefoni ndiyo mimi nakuja. Tena basika waaminifu habadanganyaki. Akikwambia tu nini nakuya cancer ni cancer. Kwa rendezvous ya nini?
Ya Baraka.
Ya Baraka. Donc yeye anajua kutia amri ya Mungu usidanganye wakati ya zambi. Lakini wakati ya kusema mtofuate ya Mungu ile usidanganye inaishika. Mimi usidanganye mzembe.
Fidel.
Fidel. Na mubaba anaweza kulimia franga, anaweza mbaraka zile anaziwekaga karibu. Ni mwaminifu kuza mbaraka.
Zarasiona
Za ration na watoto wanaweza tala zile. Kumbe ni sirivese mbele ya mbaraka.
Baraka.
Na wale ni watu wa namna gani? Wengine wanawazaka mbu Yesu aligombana na watu waliwachokoza kati. Mungu bachi hapana. Ilikuwa ka revolte contre quoi?
Le mal.
Le mal. Ushakatala mal. Mshakatala mabaya. Some le verset.
Kwa maana kila mtu anayetenda mabaya anachukia nuru, wala hafiki kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Watu hawapendi kisomo, hawapendi na Yesu. Na Yesu ati sasa unafanya mabaya, unatukana, unazini, unadanganya. Ujue kweli wakati unachukia nani?
Yesu.
Usiende na kuchisoma asubuhi, bakia kwako. Angalia kama ushaamini Yesu, mimi Yesu ule wa sketch. Yesu yeye anakuwa wazi, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa Yesu ili kila mtu akimwamini asipotee. Mechi eti kunacha watu wanakatala kuamini ni nini? Ni mali. Nasikia mtu anakuambia ati Mungu abulanga kata shaichunganyie. Ulishindwa kujichunga. Unaambia kana basi kutiside kwayo, unakuta museka. Na makapote batundu wanaziletaka makapote hizi mko mumaka mawese kambala unakutanisha makapote basi zitia na mawese kwa mahotel. Batana ukitoka huko unaenda fahamu baraka kakahe.
Preservative.
Ebotine endana ni preventive. Na kesho unakutanisha msiku kule bibi maki huyu na kapote yeye hakana nini?
Hakana kazi.
Na maisha yake haioni sawa nini?
Sawa kitu.
Unaweza kisida sasa ninge na murumia kitu anafaka mablaka.
Hapana.
Haya namuwaka serieusement. Haishwa kiti huyu musika alikuwa mchiru raha ilikuwa ni shekwa ya mingi. Bado mpatia sanganda dola hapana. Yaani mimi natafuta waambie tuko wanadamu bakale. Donc sio utakuwa unafanya cha mubaya leo, depuis leo. Unajua hapa niko nagombana na Yesu. Donc Yesu angelikuwa hapa kumbe mimi namkamata na kumkokota. Anakula kichwa ya pale.
Pale.
Rudia mwile verse kwetu ya mwisho.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wamependa giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa mabaya. Maana kila mtu anayefanya mabaya anachukia nuru,
Anayefanya mabaya anachukia nini?
nuru, wala hafiki kwa nuru, matendo yake yasihamakiwe.
Verse ya chini.
Bali yeye atendaye kweli huja,
Mwenye anapenda kweli, mwenye aliamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa kwa ajili yake, Mungu alipenda ulimwengu,
ndiyo,
anakuyaka kwa nuru Yesu.
huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kama yametendwa katika Mungu.
Nalio bakwabu Yesu walimkamataka wakampiga. Na ukisoma kwa kisomo mo sketch Maroma tango ya kamoto bakwabu Yesu habakumbembeleza sababu ni wakwabo. Tu walimuonesha katutahi. Kuna tukamata saba nini?
Sawa chiru
Saba chiu. Ero unakufa. Mamake Yesu akasikia kama mtoto wake batamuua. Akamkambia ati mwenda mkamata kusha kwa mwenda nini?
mazimu
Mtu Ye Maria alibebaka cheko baborabora. Yesu nasha menase watu. Nero kumbe we mubaba we musika, si unafanya zambi, usijidanganye. Utoko mkreti. Na mwingine ni nero kutubu ilikiaka siku gani? Bali bambia kutubu ni ya nafanya tena leo na kesho. Tunatubu ili tuache zambi tugeukie nani?
Mungu.
Tena kesho mimi nafaa kuashiria. Tena mimi natubu. Kesho sasa mwana yake kwa chisomo difference yake na wewe njoo. Yesu akusema na mwingine na damu ya Yesu inafanya kazi gani? Ni Yesu ati damu yake ilimwangikaka ili atuoneshe mapendo tusipotee yake.
Ndiyo.
Sasa tena kukuta tena mzambi alikuwa yeye aliacha na neua njoo wapi? Watu walikataliaka kuzambi wakajustifie na zambi mumesomo.
Njobele.
Na usilo tu ngali nachukia adui yako usiwazako utaona kwa Mungu. Mwingine kaniambia ati vyameko verevetia. Mimi naacha chisomo. Mimi nafanya mazambi na joke ndanda moto na chini cha mzuri. Tuna zambi nayo atakuhurumia.
Sinjo.
Zambi natesaka benyezi zambi. Mimi nilikuwa naambia watu ntizangu nalengongaka na si alalaka na mwanamke. Kwa nini? Babetu alitufundisha kati zambi ni mbaya. Na sasa nilikuwa naona kweli babangu kisa alinifundisha. Niliona huko shakolo anatufundisha kweli. Nilikuwa na grand frère yangu ninjo tsongo chipite kamba le Jeremy. Alikuwa kamulevi. Alianza pombe niko na 17. Na bana mfikishaka kwetu muburete.
Shalewa.
Nashafa nini?
Na shalewa.
Leo achipe na mwangalia tu. Ndio baba sana sema tunisikue mlevi.
Sifanani
Hapendi ni kwake na kia mburete sana ni.
sawa huyu.
Donge babangu hanetsorake kupombe.
Ndiyo.
Iko na hamu ni kwake mtu mwenye iko na akili bila mtu mwana sikoyolea kambalabala.
Timamu.
Wewe baba mzimu uko na akili unakunyaka pombe unafika kwako mavi niko nakunuka na watoto wa mama papa tena njoo lule unafanya nini?
Nafika.
Donge babangu aliniona chichipiti. Usioneke pombe kama ni wa kuchezea. Mungu hatukatazake pombe, acha na totsoro bia atakunya kupombe. Hapana. Hatukatazai bwashireti anatafuta kulala na wanawake. Hapana, hana wivu.
Hapana.
Lakini anajua chibaya cha zambi. Anajua na zambi kama inafanyika mtu.
Nini?
Na siku gani mimi nikiake kwangu nanisha nyamba mpandano. Nifike kwa bibi yangu nanisha nyamba. Hapana. Mwingine nikamwambia wewe unapenda kuvaa uasherati juu ya nini? Haujui unatesaka roho ya bibi yako mubumbanda. Ati bumbanda haiko kitu cha bumbanda. Bumbanda ni kitu chikali sana. Sababu na mubara kwa shetani inatumikia kama bumbanda unakuwa kali. Nilifika mbare siku mwana niko nenda ku radio ya 22h ku radio ya busiku kuchi. Nikiingia mu Florida 2000. Nikikutanisha mabambaraka we kwa mubaba akasimama na mbaraka wakaenda kubiste wakanja kucheza, kacheza naye ilikuwa masaa kucheza naye anamwikalisha kumeza. Kisha mwikalisha kumeza tumlete pombe. Banikala pale bananja kunywa. Turufu ingine ya mwanamke kingine. Mbaba kona tu. Na maona. Ona tele kadri na kwa morero ile njini mimi naenda. Tena akaenda kamata ule tena kubaya kunini kubusi. Akamhamisha kwingine nini? Meza. Ule mwenyeko pale kasimama Kapasula chidazi atanakia tsemba cho munini.
Mwingine.
Mwingine tukara na bambaraka wote. Tena na bambanda kuna unaweza kuia munini?
Mubare.
Ati unanikamatia ku mwingine bibi. Juu ya nini?
Juu
Ah! Donge na bambaraka wanajua chenye Mungu anasema ke bombanda huko bie. Nabo wanachifa nini?
anachijua.
Sasa bibi wa mnyumba. Unatesieka bibi yako juu. Unaweza bibi yake chipita.
Hapana.
Uko mlozi kwa bibi yako bila kubibi yangu.
Hapana.
Mimi bibi yangu nitamwambia nitabombanda ukipata mwanzo unakashirika. Sababu sistahili kukufanyia kwa nini?
Bombara.
Bombanda. Mungu anakukataza. Bibi yako anakosandra. Bibi yako kama ni chetengo hana akili. Ndio mwezi kashirika suna faza. Bibi yako kama ni voyou, kama na voyou ile alishamsikia akose sasa unakia koshalewa unakapitia hapo kitanda wewe baba mzima avec une voiture. Niko napita barabara magharibi. Mimi nakutanisha mbaba. Niko nakunya pombe anakia karibu na voiture yake. Anasimama tu barabara anaanza koyola pale. Watoto wakamcheka, wow! Ati watoto wenyewe hawana adabu. We mbaba uko na koyola muaveni. Watoto wanakucheka kukuonesha ki uko pumbavu tena ukiwapa habana nini?
Adabu.
Jamani na baba iko na voiture. Kichwa huyu baba iko saya mchie. Sababu anashikoyola kwa barabara na watoto wanamuonya wanamucheka kisha tini wakili. Wewe mbaba una kunyaka pombe hapo pumbavu. Biblia vile Mwaebrania.
Ndiyo.
Biblia mtu nifundishe. Mungu ananisikia.
Ndiyo.
Njoo wananirara kwamba nimalizie pale. Mimi nilikuwa sasa naleta tena mesasi ngimnite mifano mbili. Mimi naona kisomo unajua nacho kinachokesha.
Ndiyo.
Niwaambia Yesu alichokesha watu.
Oro tukisoma hichi kisomo chini nabambia leo toke hapa bibi yako ende mheshimia we mubaba. Sinashinda hata kwenda ziki maiti sababu itacha bibi yako aishi namna gani?
Na amani.
Na amani. Mimi watu wanapenda maiti zekewe. Kuya tu shusha sema. Ndio naona tu tutoke hapa. Donc kisomo hachiko butamu. Tunapenda wakati yenye tutachaka kudunia kuliko kusikiliza maneno ya Mungu. Mwende penda mabibi yenu na watoto wenu wasikuwa na wacheko, unafika wewe baba mzima, ulikia unalewa, kisha wanakuambia asubuhi, hamkujifunza hamu nawa. Wewe mwili kiasi na wale kokorokote, wanakokokota yema sikana kasuki na kanyere, wanakokokota mupandala tusukume baba munyumba silale nje. Wewe baba mzima tena avec une voiture tu travailles là uko agent de l'État. Unaona baba wa sasa huyu ni baba wa heshima. Comme vete pa mimi sana nimuona kwa huyu ni baba mresponsable. Eko navala na jacket ya kama ni ya Sunday. Mimi unaona kwa vile magharibi. Kisi niliona muvie. Sini ba. Oro mimi niko namwazia pale hizi faa vile. Mimi ni vitu vya kushangaza na waspea vile. Mwa masini. Hajui kama nini wewe. Panda na kishalwana. Huyu tu tena anaenda kwa kisomo huyu. Anakulaka na kukomunya. Anakomunika kauli. Ni vitu vya huzuni. Narudisha bamenerarako. Sitaki majue na mie saa Yesu leo. Sababu Yesu unaona kama mtu anaanza kuambia wewe. Na mwingine tunatoka hapa hizi nisalimia. Leo Yesu ashatokofea kule dossier. Siwezi taka tena wanikashiriki kwa hapo. Mungu unanisikia? Na mimi nawaambia muende mchunguze. Kama unachukia Yesu kuwa wazi. Usikuwa unajidanganya tunapenda Yesu. Yesu mbinguni sasa akufufua kana kwambia tu. Si akojua ondoka wapi? Hapo. Mimi naacha pale. Mimi naacha na silinge.